El Chapo mungepatia Sakaja because yeye ndiye aliomba rais mashini ya kupika chapati, si ndio? Yeye ndiye anatakana akuwe El Chapo, sio president, because yeye ndiye aliomba rais na rais akamwambia ukipata penye wananunua hiyo mashini uniambie nitakununulia. Nyinyi wa mama, nyinyi mnafanyanga hii upishi. Kuna mahali mmeona mashini inapika chapati? Ati inapika 1 million chapati kwa 1 hour. Hao wataua watoto wetu na chakula mbaya, si ndio? Kama wanataka shule zinaweza pika hiyo chapati. Patia mwalimu hiyo pesa, umwambie hii chakula ya chapati alete wamama hapa wapike chapati, si ndio? Ile chapati imepikwa na mkono ya binadamu ni tamu sana, lakini hiyo mashine hata hujui hiyo unga umechanganya namna gani. Ndio akule mtoto ashibe. Hakunanga kitu mzuri kama chakula mzuri. Ukishakula vizuri, hata akiingia darasani anasoma sawa sawa, si ndio? Sisi hatukatai Sakaja anaweza lisha watoto wetu, but that is not the only thing the people of Nairobi elected him. Tumetembea na yeye Nairobi mzima na President Ruto. Everywhere tulikuwa tunaenda, hakuna mradi amezindua hata mmoja, hakuna kitu ametuonyesha amefanya. Alikuwa anaongelea mambo ya chakula peke yake, na alikuwa anauliza tu swali moja, akiuliza watoto si niliwaletea chakula? Watoto wanasema ndio. Niongeze nini? Ndio walikuwa wanaomba chapati. Kwa hivyo mumwambie you elected him to do more than that, si ndio? Saa hii mvua inanyesha, maji itajaa kwa nyumba zenu, na badala ya kuja kuwatolea maji kwa nyumba atakuja kubomoa, si ndio? That is not a solution. A solution is make sure hizi mifereji zinapeleka maji zimesafishwa kabla mvua ikuje. Saa hii wamekaa tu. Sasa mvua ikikuja, last time walikuwa na pesa kwa budget ati ya kununua boats. Yes, walinunua boats. Hizo boats ziko wapi? Hata juzi Auditor General alikuwa anamuuliza, wakiangalia vitabu zake hizo pesa wanatumia kulisha watoto. Wakamuuliza nani wengine wanakula chakula ya watoto, kwa sababu ile pesa wanaweka ni mingi kuliko ile chakula. Wanakula sana. Now we sit now, we are putting them on notice. These remaining 2 years, if they are not going to raise hiyo level yao ya kufanya kazi, aanze kuandika barua yake ya retirement mapema, because mimi naenda kutuma yeye nyumbani.